Na sisi kila mmoja katika ngazi yake anao wajibu wa kufanya. Kiongozi wa chama cha siasa ana wajibu, kiongozi wa wafanyabiashara ana wajibu. Mmoja wapo wa wajibu huo ni kuwahamasisha watu tulio nao. Unajua masuala ya uchaguzi pia ni sawa sana na mtoto mdogo, ambapo kumpatia chakula lazima, ili aishi mtoto mdogo, lazima tuwe karibu naye, tuhakikishe anakula. Vinginevyo ukifikiri atakula, hatakula, atadhoofika tu. Mtoto hawezi kuamua kunywa uji peke yake, lazima umlazimishe, lazima umbane, lazima uwe karibu naye, umpetipeti, umwelekeze, umbembeleze, na mara nyingine ufoke vile vile. Hata uchaguzi ndio ulivyo. Kama tunataka tupate serikali yenye uhalali, inayokubalika kwa wananchi, inayoheshimika, lazima zoezi zima la uchaguzi kwanza, watu wote wenye wajibu wa kushiriki washiriki, lakini vile vile lazima wawe huru katika kuchagua viongozi wanaowataka. Kwa hiyo mimi na timu yangu, mstahiki meya na timu yake, mkurugenzi na timu yake, wafanya biashara kwa wingi wao, mnalo la kufanya katika maeneo yenu kabla ya siku ya uchaguzi ujao. Na hakuna uchaguzi mdogo. Uchaguzi wa serikali ya mtaa ni sawa tu na uchaguzi mkuu ule wa mwaka 2025.